Aliyekuwa rais wa nchi yetu alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Sasa jambo hili ni vema tukaliweka vizuri. Waheshimiwa wana wa Haydom, rais yeyote anapoapa kuingia madarakani anaapa kwa mswafu wa dini yake. Kwa Magufuli aliapa kwa kuitumia Biblia. Na katika kiapo cha rais, kwenye kiapo hicho rais anaapa kuilinda katiba ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi ndiyo sheria mama. Kwa hiyo kiongozi yeyote anayoingia kwenye utawala wa nchi, sio Tanzania pekee, bali mataifa yote duniani, anaapa kuilinda katiba, kwa sababu katiba kimsingi ndiyo mwongozo wa kuiendesha nchi. Huendeshi nchi kwa mambo ulioambiwa na mkeo usiku, unaendesha nchi kwa misingi ya katiba na sheria zinazotungwa na katiba hiyo. Sasa ndugu yetu yule kiburi tu, kama ilivyokuwa kwa viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi, kiburi, akapiga marufuku mikutano ya hadhara. Sasa wewe unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini mikutano ya hadhara kama hii ni fursa ya wananchi kusikiliza sera, mipango, maono tofauti ya watu ambao wanapewa ama wanajichukulia dhamana ya kuongoza nchi yetu. Ndugu zangu wa Haydom, maisha yetu yamezungukwa na siasa. Wanasiasa ndio wanaamua tule mlo gani. Inawezekana wewe nyumbani kwako ukala wali kwa sababu una uwezo, mwenzako akala ugali wa dagaa kwa uwezo wake. Lakini ukweli, kipato cha kila mmoja wetu ndicho kinamfanya ale chakula cha aina gani. Uongo kweli? Na anawaamua kipato cha wananchi ni viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo hatupaswi kuipuuza siasa. Tunatakiwa tuione siasa kama maisha yetu. Uwe askari, uwe mwalimu, uwe mkulima, watu wanaoamua maisha yetu ni wanasiasa. Sasa mtu anayeamua maisha yako alafu anakunyima usijadili maisha yako, tafakari. Leo tangu asubuhi nafanya mikutano, nina hakika watu niliokutana nao kuanzia asubuhi ni maelfu na maelfu ya wananchi. Hawa wote kwa miaka karibu 6 walishindwa kukutana kuzungumza mambo ya maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi Haydom, ona umma wote huu mmekuja kwa mapenzi yenu. Uhuru huu ulinyang'anywa kwa kikatili na mtu anayetumia madaraka yake vibaya, akatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhalalisha uharamia wake na ubatili wa chama chake. Magufuli hakufanya kazi ile peke yake. Lile katazo la Magufuli lilinia kuibeba CCM na watawala wa Chama cha Mapinduzi. Wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, hata watendaji wa vijiji na watendaji wa kata waliingia kwenye mkumbo huo wa kuzuia watu wasijadili maisha yao.